Lakini chini ya uongozi mahiri Daktari Samia na kubaki na msimamo wa kupigania maendeleo ya wananchi bila kujali maneno na kelele, leo hatuna umeme wa mgao mgao kama ambavyo tumepita kipindi cha miaka mingi hapa nyuma. Leo taifa letu lina umeme kuliko mataifa mengi tajiri barani Afrika kama ambavyo watu wengi walifikiria. Huu umeme tunaoongelea leo, umeme na mradi wa vijijini, umeasisiwa na kupangwa kwa malengo mahususi chini ya uongozi wa chama chetu cha Mapinduzi ili kumtulia mzigo mwananchi wa kawaida ambaye atakiwa alipe zaidi ya 300,000 kuunganisha umeme. Sasa kwenye vijiji na vitongoji vyetu wananchi wataunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000. Maanake gharama kubwa imebebwa na serikali ya Daktari Samia kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila mwananchi apate umeme. Na kwa nini umeme? Kwa sababu nishati ni moja ya kichagizo muhimu sana kwenye taifa linalotaka kuendelea. Hamwezi kuendelea bila umeme. Na gharama ya uzalishaji inakuwa ni kubwa kwa sababu ya gharama ya mambo kama ya nishati. Kama upatikanaji wa umeme ni wa uhakika na ni wa gharama nafuu, unawezesha wananchi wengi kufanya shughuli zao, kuanzia mwenye saluni, iwe ni ya kiume iwe ni ya kike. Lakini pamoja na hayo, umeme na teknolojia umetuwezesha kuwa na uhakika wa kuwa na baadhi ya vifaa ambavyo unaweza kunyoa hata kwa kutumia wembe, lakini ndani yake kuna nguvu ya umeme. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine tuna kila sababu ya kumshukuru sana Daktari Samia. Kwenye mkoa wetu niwaambieni, tuna pesa zaidi ya bilioni 78. Bilioni 78 zinakwenda kututoa kwenye takwimu ya umeme tuliokuwa nao kwenye vijiji 368 ambavyo tunavyo sasa hivi, lakini vyenye umeme ni 362, sawa na zaidi ya asilimia 98, na vitongoji vyenye umeme ni 1039. Kupitia mradi huu tunaenda kuongeza idadi ya kutoka 1039 kwenda vitongoji 1225. Tafasiri yake tutakuwa tuna karibia kila kijiji kina umeme na zaidi ya asilimia 98 ya kila kitongoji kina umeme. Na hii gharama ya serikali iliyoingia ni kumwondolea mzigo mwananchi wa kawaida. Tunatoka sasa kwenye umeme kuwa anasa na kuwa umeme wa kaya za matajiri, kuwa umeme ni haki ya kila mwananchi anayeishi katika mkoa wetu wa Arusha. Nimemwona mkandarasi hapa, na bahati nzuri mkurugenzi wa umeme vijijini amemtambulisha kwenu, na mimi nimwambie mbele yenu hapa, mkoa huu tuna utaratibu wetu. Kwa kuwa hii pesa sio mali ya mkandarasi, hatutambembeleza, tunataka umeme. Lakini la pili katika hilo, mkandarasi huyu atafanya kazi kwenye huu mkoa, ana zaidi ya vitongoji kwenye fezi zote tano vitafika 186. Tunamtaka mkandarasi pia atumie vijana wa mkoa wetu kufanya kazi pamoja naye. Hizi bilioni 78 ziwe sehemu ya kuongeza pia uchumi wa vijana wetu. Asitafute vijana kutoka sehemu nyingine. Arusha na vijana wa kila namna. Utaalamu upo. Kwa akitaka vibarua, akitaka nini, vijana wapo. Kwa hiyo tungemwomba sana atuongezee nguvu ili mwisho wa mradi unapokamilika kuna vijana nao wamejitahidi kuwezeka hata vijumba vyao, ikiwa ni sehemu ya matokeo ya kupata umeme na kupata kipato kutokana na kazi ya kuweka umeme.
Mama Samia tena kulendele kwa hamu sana pambano kwa wananchi wa Namtumbo. Hiki pambano tumshangilie kwa furaha na vifijo.
Samia ni wetu. Mheshimiwa Dr. Samia, Mama Samia oye! Na Mtumbo oye!
Kwa jina naitwa Mama Milanzi, mfanyabiashara mama ntilie. Kwa ujio wa rais, hata mimi nimependezewa nao, kwa sababu sisi wengi tunampenda Samia, tunamkubali na tunamwelewa kwa matendo yake.
Wakina mama oye! Ni wetu. Samia ni wetu.
Haya, mmeme mmeuona? Shule zinakuja,